Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Kuna habari za kisiri ambazo zimetufikia sasa hivi na ni vema tuweze kuwajulisha. Hatimaye Rais Samia Suluhu Hassan ameonekana akimpembeleza Tundu Lissu kwa sababu yeye ndiye yuko Ikulu ya Tanzania, anaongoza kama rais kwa sasa. Habari za siri ni kwamba inadaiwa Tundu Lissu vile alikuwa kwa gereza la Ukonga, aliweza kuondolewa kwa gereza hilo siku tatu zilizopita na kupelekwa kusichojulikana ili kukutana na ujumbe wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ujumbe huu ulikuwa upi wakati aliondolewa kwa gereza la Ukonga akapelekwa mahali kusipojulikana ili kukutana na ujumbe wa rais wa sasa Samia Suluhu Hassan? Ni ujumbe upi? Kabla nikueleze, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo. Zidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi, lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Ujumbe huu ulikuwa wa Rais Samia Suluhu Hassan akimwomba Tundu Lissu aweze kukubali kumwachia Ikulu kwa sababu yeye ndiye rais kwa sasa, amwachie Ikulu aendelee kuongoza, aachane na mambo ya kupinga uongozi wake kwa sasa. Kumaanisha anaona tension ama yale ambayo yanaendelea nchini Tanzania ni kwa sababu ya Tundu Lissu. Tundu Lissu akimwachia Samia Ikulu vile yupo pale, ataendelea kuongoza akiwa na amani. Lengo lingine lilikuwa la kumshawishi Tundu Lissu akubali masharti ili aweze kuachiliwa huru. Kufikia sasa Tundu Lissu amezuiliwa kwa zaidi ya miezi 8, ni zaidi ya siku 260 sasa. Ameweza kuambiwa akubali masharti ya Suluhu Hassan ili aweze kuachiliwa huru kutoka gerezani. Ikumbukwe aliweza kushitakiwa kwa kosa la uhaini. Lakini habari ambazo zinatufikia zinasema ya kwamba Tundu Lissu amekataa kukubali masharti na ujumbe wa Rais Samia Suluhu Hassan. Kuna maswali ambayo tunajiuliza. Mbona Tundu Lissu amekataa masharti ya Samia Suluhu Hassan ili aweze kuachiliwa huru? Number 1, Lissu anataka haki, uwazi, uwajibikaji uweze kutendeka kwa wananchi wa Tanzania. Ikumbuke kwamba kuna wakati Tundu Lissu yeye mwenyewe alikuwa anasema ya kwamba no reforms, no elections. Yaani kusipokuwa na mabadiliko hamna uchaguzi, na uchaguzi haukuwa ila tu ni ule ambao unasemekana kufanyika tarehe 29 mwezi wa Oktoba mwaka huu, na mlishuhudia kile ambacho kiliweza kutendeka. Watu wakaandamana hapa na pale, ingawa wengi waliweza kuuawa kulingana na ripoti zile ambazo tuko nazo za Amnesty International, shirika ambalo ni la kutetea haki za binadamu. Kumaanisha matamshi ya Lissu aliyoyasema ndiyo yaliweza kusababisha haya yote, kwa sababu alisema ya kwamba kusipokuwa na mabadiliko hamna uchaguzi. Ndio maana uchaguzi ule ukakumbwa na shida, changamoto hapa na pale, maandamano, intaneti kuzimwa katika taifa la Tanzania. Kwa hivyo Lissu hawezi kukubali, kwa sababu kuanzia kiwango cha kwanza alikataa kwamba hamna uchaguzi pasipokuwa na mabadiliko. Na Samia yeye mwenyewe ameona yule ambaye atafikisha mwisho shida zile ambazo zinaendelea kuikumba Tanzania, kwa sababu hata mataifa mengine yameweza kujiondoa kwa kutuma misaada.
Yule ambaye atafikisha shughuli hizi za shida mwisho sio mwingine ila tu ni Tundu Lissu. Akikubali wakutane, akubali aachiliwe huru kutoka kwa gereza, inamaanisha kwamba kila kitu kitakuwa kwa laini. Kumaanisha Lissu vile anaendelea kuzuiliwa ni picha ambayo inaonyesha vile uongozi wa kiimla unaendelea, kwa sababu hamna ushahidi wa kutosha wa kumshtaki na kosa la uhaini. Kwa nini? Tunaelewa mataifa mengi yamependekeza Lissu aweze kuachiliwa, na Lissu amekaa zaidi ya siku 260 gerezani, na ikumbuke kwamba ameandikisha rekodi mpya kumaliza siku 100, miezi mitatu na zaidi pasipofikishwa mahakamani. Kumaanisha usipofikishwa mahakamani ni ishara tosha kwamba hamna ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo siasa za Tanzania zimechukua mkondo mwingine. Ikumbuke kwamba John Heche ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania Chadema alisema ya kwamba Lissu amekuwa akishawishiwa kukubali atoroshwe katika taifa la Tanzania, atoroshwe kutoka kwa gereza, lakini walikataa wakasema ya kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, Lissu ni Mtanzania, hatoki Tanzania, lazima haki itatendeka. Kwa hivyo shida kubwa ni ile Lissu amekataa kukubali ushawishi ambao unatoka kwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lissu anashtakiwa na kosa la uhaini, na kulingana na sheria za Tanzania uhaini hamna dhamana, ukipatikana na kosa hilo ila tu ni kifo. Lakini Lissu yeye mwenyewe amekuwa akisisitiza kwa kusema ya kwamba mambo sio rahisi, ni magumu, lakini wale ambao hata akifa, wale ambao watapaki waendelee kupigania haki za Watanzania. Kumaanisha Lissu yeye mwenyewe amejitolea kuhakikisha ya kwamba Tanzania imepata haki, kwa sababu sasa hivi wengi haswa vijana wa Gen Z wanahitaji, wakiungana na mrengo wa upinzani, wanahitaji katiba mpya, uchaguzi kurudiwa, serikali ya mpito, tume mpya ya uchaguzi iweze kuteuliwa, kisha baadaye katiba lazima ipitishwe kulingana nao na haki iweze kutendeka kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao, na miili ile ambayo bado haijapatikana kufikia sasa baada ya kuuawa iweze kuwasilishwa kwa familia husika. Je, ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Lakini sisi tutaweka jicho letu Tanzania kuhakikisha kwamba tumewaletea yote vile tunayapokea katika meza yetu ya habari. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is out here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload and the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also have our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.